Wapata nyayo hapa na hii korona hiyo tunaona inawekwa huko ng'ambo. Tungekuwa tumepewa hiyo mask na sisi hatujaona kama iko koloni.
Sasa hali ya mgonjwa umeingia Garsen, hii maji ni shida.
Habari zinazozingatia matukio ya Tana River.
Inatupasa kila mtu aweze kulichukulia jambo hili kwa umakini sana na tufuate masharti ambayo tumepewa na serikali na wataalamu wa kiafya.
Tumeweka vifaa ya kuoshea mkono katika sehemu ambazo wananchi wanapata huduma.
Mkusanyiko wa taarifa za matukio kwa sasa.
Hii ugonjwa pia ni mzuri hivi, inatufunza adabu, kwa sababu sasa hawa wadosi wetu wakiwa wagonjwa wanaenda London, wanaenda sijui wapi, wanaenda India, wanaenda mtaenda wapi sasa? Mnatibiwa hapa.
We have received confirmation of another case of coronavirus following tests carried out to a patient in one of our private facilities.
Hizi ni habari za Amani FM.
Alamsiki mpenzi msikilizaji, nikitumai kwamba hujambo buheri wa afya. Ni saa 3:01 majira yetu ya Afrika Mashariki. Karibu kwa habari zetu za saa 3. Jina langu Kinywi Mwarabu. Huku visa vya mimba za mapema vikiendelea kuripotiwa humu nchini, visa hivyo vimetajwa kuongezeka zaidi katika kaunti hii ya Tana River, wakati huu watoto wakiwa nyumbani kutokana na mrupuko ama mkurupuko wa janga la corona. Mwanahabari wetu Abubakar Guracho Salad ametuandalia ripoti hii kwa kina.
Kulingana na Steven Otoy, afisa mratibu wa shirika la kijamii la Kikoski kaunti ya Tana River, ongezeko la mimba za mapema imechangiwa zaidi kutokana na hali ya umaskini ambayo imewapeleka watoto wa kike kujihusisha na vibarua, huku wakidanganywa kujihusisha na ngono na baadaye kupachikwa mimba.
Haijawahi tokea kwamba mtoto anaweza kukaa nusu ya mwaka nyumbani. Pia umaskini tunaweza sema unachangia, lakini ukiangalia famili zetu ni famili za maskini, na hao vijana ndio wamepata muda sasa kwenda kuanza kujitafutia, kwenda kuuza machupa. So unapata hao vijana wanakuwa exposed sana kwa masuala haya kushinda kaunti zingine ambazo poverty index iko low.
Otoi aidha amesema wasichana wengi wanaopachikwa mimba huozwa badala ya kurejeshwa shuleni baada ya kujifungua salama ili waendeleze masomo yao, jambo ambalo amewataka maafisa wa serikali kuchukua hatua ili kuhakikisha wasichana hao kurudi shule pindi shughuli za masomo itakaporejea.
Wale wanaotungwa mimba wengi wanaozwa na wengi hukosa kurudi shuleni. Ile kitu ambacho kimeweza kusaidia tu ni kwamba kulikuwa na 100% transition. Hiyo ndio iliweza kusaidia hata wale waliotungwa mimba kuweza kuzaa vizuri na kurudi shuleni, kuweza kuangamia na kurudi kwa wale ambao waliotunga mimba ama wanaanza kuwa housewife.
Wakati huo huo, amewaomba wazazi kuwajibika kuwalinda watoto wao wa kike wakati huu wakiwa nyumbani kutokana na likizo ndefu iliyosababishwa na janga la COVID-19.
Na wasihi wazazi, hili tukio limetokea ni la kipekee. Ni lazima kila mtu aweze kuchukua majukumu, kwamba hatuwezi kuwa tunalaumu serikali na tunakosa kujilaumu sisi. Ni jukumu ambalo limetokea na ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka. Kwa hivyo naomba wazazi waweze kuwashikilia watoto wao hasa kwa wakati mgumu ambao wako nao kwa miezi yote.
Nikiripotia Amani FM, jina langu ni Abubakar Guracho Salad.
Shukran sana Abubakar Guracho Salad.